Masai, tuambie mada yetu ya kwanza inasemaje?
Ndio. Mada yetu ya kwanza ambaye leo inafungua naye Dimba inasema hivi: je, mikataba ya kazi kwenye makampuni huzingatia sheria?
Ehe, mkataba ni makubaliano baina ya watu ya hiari, baina ya watu wawili au watatu, ambao unaingiwa kwa lengo la linalokubalika ambalo lililo sahihi kisheria.
Ndio. Ndio.
Na tumeshuhudia hili swala la mikataba nchi yetu iliathirika kidogo katika awamu ya serikali ya awamu iliyopita, lakini leo hii tumeona tumulike katika mikataba ya kazi. Ndio maana tukaja na swali. Ni swali gani tumekuja nalo?
Je, kuna tofauti kati ya mkataba halali na mkataba batili?
Ehe, kuna tofauti.
Mkataba halali unamuainisha mteja na tajiri, kwa maana yanakuwa malinganisho kwamba bwana, hapa ikitokea tofauti utafanya hivi, hapa ikifanyika hivi itafanyika hivi, sawa. Lakini mkataba hewa, kwa maana wote unakudidimiza wewe mfanyakazi.
Mkataba halali ni ule ambao wewe mwenyewe, yani pande zote mbili mmeielewa ile mikataba na mmeweza kukubaliana.
Asilimia kubwa ya Watanzania tunasaini mikataba lakini bado tunashindwa kuelewa, kwa sababu hata mikataba hiyo imeandikwa kwa lugha ya Kiingereza, na hilo ndio tatizo kubwa. Sema kwa sababu ya shida ambayo tunazokuwa tunazipata inabidi tusaini, lakini asilimia kubwa ukipewa mkataba wewe usome, mara nyingi huwezi kuelewa, kwa sababu mkataba unaendana na sheria na maneno ambayo yanatumika mle sio marahisi. Kwa hiyo kulingana na matatizo, kulingana na shida, tunalazimika tusaini mkataba. Ila kama right tungeweza kuwa na uwezo zaidi, hata sisi watu wenyewe binafsi tungekuwa tunaweza kupata wanasheria ambao kweli wangekuwa wanatuelewesha, hii ingeweza kutusaidia.
Okay.
Yeah.
Kwa kupata mwanga zaidi kwenye mada yetu, huwa tunaingia kwenye Zamandani. Kwa hiyo tuendeni tukapate maelezo zaidi kuhusu mikataba halali kisheria kwenye Zamandani.
Sheria ya kazi na ya ajira na mahusiano kazini inalazimu mikataba yote ya ajira iwe kimaandishi. Lakini licha ya sheria kusema kwamba mikataba iwe kimaandishi, haimaanishi haitambui mikataba ya mdomo, kwa sababu kisheria kuna mikataba ya aina mbili, ya mdomo na ya maandishi. Mikataba yote hii inatambulika kisheria, lakini sheria inasisitiza zaidi iwe kwenye maandishi, kwa sababu kunapotokea mtafaruku wowote ni rahisi kuthibitisha yale yaliyoko kwenye maandishi kuliko ya mdomo. Kabla hujasaini mkataba, lazima usome na uelewe kile kilichopo kwenye maandishi, kwa sababu kimsingi kwenye mkataba ni makubaliano kati ya pande mbili. Sasa unaposema makubaliano sio mashurutisho, umeona? Kwa hiyo inabidi wewe ukubali na yeye akubali, lakini katika hili kunakuwa kuna ukubali wa pande mmoja, huyu alishaweka, wewe kubali tu. Kwa hiyo hiyo ndio changamoto kubwa, na mara nyingi ndio inakuja kuleta migogoro ambayo sasa kimsingi huwezi ukaja ukakataa huko mbele ukasema kwamba mimi sikujua, sikufanya vitu fulani. Tukirudi kama awali nilivyosema, huwezi ukakataa lile ambalo umeshalifanya. Ni aidha ukatae mapema ama usikatae kabisa. Utakataa mapema kama umepata muda wa kusoma mkataba husika, kama kuna uwezo upo ukapata ushauri wa kisheria wa mwanasheria ama ndugu wa karibu ambao unahisi ana upeo katika hilo ambalo unakwenda kuweka sahihi. Cha kwanza, kama kuna mgogoro wa mkataba wowote, ni vyema mtu akajaribu kufanya kila aliwezalo kumalizana na mwajiri wake pale. Kama wanaweza wakakaa mezani wakaongea, bwana, kuna hili tunalifanyaje, mkaweza kufikia mwafaka, basi hilo ni jema zaidi. Lakini kama itashindikana kabisa, kuna tume ya usuluhishi ya migogoro hii ya ajira, yani Commission for Mediation and Arbitration. Yenyewe kazi yake kubwa ni kutatua migogoro ya hii ambayo inaibuka kati ya mwajiri na mfanyakazi.
Haya Masai, baada ya kupata maelezo kwenye Zamandani, na tumeambiwa kwamba kuna aina tatu za mikataba.
Ndio.
Nakumbuka? Unakumbuka alichokuwa anasema? Sasa labda kati yetu hapa kuna wangapi wamesha saini mkataba? Narudi tena kwenye swali langu. Wangapi wamesha saini mkataba? Wewe kaka.
Ndio.
Mimi ndo
Okay, na wewe ulisha saini. Mama, hujawahi kusaini mkataba wote?
Dada pale nasema naye alisaini.
Dada, na wewe umesha saini. Kaka wewe ulisha saini.
Nishasema
Okay, ngoja nianze kwako wewe. Ulizingatia mambo gani kabla hujasaini mkataba? Kabla pale hujasaini ule mkataba
kuyasoma yaliyomo kwenye mkataba na kuangalia kama haya naweza kuyamudu. Basi nikiona naweza kuyamudu na saini.
kutokana na zama gani? Kwa ukipata kazi utazingatia mambo gani katika mkataba?
Mimi nikipata kazi kwanza nitausoma ule mkataba, nitaangalia kwamba unanifavor, yani kwamba unaweza ukanisaidia, kwa sababu ndio watu wanasema unaweza kusaini mkataba, kwamba kuna watu wanasema unasaini mkataba kwa sababu unakuwa mtu ana hamu ya kazi kwa anasaini. Mimi nitaangalia kwanza ule mkataba, mazingira yake, je, yanaweza kunisaidia kwamba hiyo kazi nitafanya, ila ninajua nitapata mafanikio fulani. Kwa hiyo nitasoma ule mkataba, japokuwa mikataba mingi wanasema mwajiri anakuwa ameshauandaa, kwa hiyo yeye anakuwa ameshaangalia upande wake yeye kwamba unaomfavor. Kwa hiyo mimi nitaufuatilia nione kama utanisaidia. Nikiona unanisaidia nitausign.
Lakini je, kila makubaliano ambayo yako ndani ya mkataba yana sifa za kuitwa mkataba?
Hapana. Na hiyo ndo inatusababisha baadaye mtu akija kugundua kwamba haya makubaliano hayakustahili, ndo inakuwa unasema mikataba nini sio halali. Yaani mara nyingi sana waajiri wanapenda sana kuangalia upande wako, kwa sababu mtu akishaandaa kitu na maana kashaangalia upande wake vitu vinavyomsaidia yeye.
Kuna labda niulize tu hapa, kuna mtu ambaye amewahi kukutwa na hiyo akasaini mkataba alafu baadaye kaja kuwa matatizo, wanalalamika makati ya kuacha kazi ama makati labda inatokea tatizo pale kazini kwake,
Ndio wanagundua kwamba hii mikataba ina matatizo.
hii mkataba hii ina matatizo, lakini mara ya kwanza anaingia Waswahili anasema ni harusi.
Mi hapo kwa upande wangu nishai kushuhudia kwamba kuna mtu rafiki yangu ashai kusaini mkataba, lakini yule mkataba yani alikuja, yani yule mwajiri wake niseme, kwanza unakuta karatasi labda lina peji labda hata 6, 10, umeona za peji kama 10 hivi.
We
Kwa hiyo unaambiwa ameletewa hapo, amemwagiwa hapo saini, umeona. Kwa hiyo yani hajapata muda wa kuangalia mle ndani kuna nini, na mtu unakuwa una saini, nimewapa saa moja labda au masaa 2, umeona, hajapata muda wa kukagua mle ndani kuna kitu gani, mtu akaanguka pale, umeona.
kadondoka.
Alipoanguka, lakini kumbe mle ndani kuna vitu ambavyo usipovitimiza, yani ukiwa pale kazini usipovifanya vile vitu, kuna nini makato, sijui niseme unakatwa, umeona. Kwa hiyo baada ya kuendelea kufanya kazi, yale makato yalivyoanza kukatwa, akawa anashangaa kwa nini nakatwa haya makato? Kumbe ni ile nini yapo kwenye mkataba, lakini hakupata muda. Karatasi ni kubwa, hata kama peji mbili au ngapi, lakini inatakiwa usome uelewe.
Mnafanyaga nini kama mkipewa mkataba wa Kiingereza na hujui kusoma Kiingereza?
Hapo sasa
Unafanya nini kaka Polo?
Cha msingi ambacho huwa kinachofanyika kwamba kwa mfano kama mimi, cha msingi ambacho nilichokiona, kwanza nilikimbilia kwenye ile karatasi nikaangalia moja kwa moja mshahara.
kimbilia msahara tu.
Nikaangalia mshahara.
Uliruka maandishi yote yale ukakimbilia mshahara.
Baada ya kuona mshahara kwamba ni kiasi fulani, basi nikabidi nifanyeje? Nisaini. Kwa hiyo ukiangalia asilimia kubwa ya Watanzania mara nyingi sana huwa hatuangalii hasa yale maelezo ambayo yamo, lakini ukija kufunua kumbe ule mkataba unaweza ukakuta hata ule mshahara ambao ulioandikwa pale hauwezi kuupata wote, kwa sababu utakuta kuna makato, kuna makato, kuna makato, kuna makato. Mwisho wa siku unachoambulia, inawezekana umeandikiwa 500,000, unaambulia 300,000, nyingine yote imeenda kwenye makato. Kwa hiyo kwa sababu mara nyingi sana huwa tunakimbilia kuangalia mshahara bila kusoma yale maelezo ambayo yapo pale.
Sasa je, ikitokea kwa mfano, ikitokea mwajiri wako ama kampuni unayofanya kazi imekiuka yale makubaliano yenu, mnachukuaga hatua gani?
Hatua ya kwanza, mtu lazima uende kwa mwanasheria yoyote yule wa kujitegemea, umueleze kwamba mimi bwana nilikuwa nafanya kazi sehemu fulani, imetokea hivi na hivi. Je, mikataba yako katika toka ulipoanza kusaini ulisaini mkataba iko wapi? Unampelekea mkataba, nadhani wanampelekea mkataba. Ushampelekea mkataba ndio, yani sijawahi kufanya hicho kitu, japo nimesaini katika mikataba yani kwa watu tofauti tofauti mara nyingi. Sawa, lakini sijawahi kumshtaki mtu na hicho kitu, lakini nimekataa katika maisha yangu kumshtaki mtu. Hicho nimekataa, lakini maisha yangu.
Okay, kaka hapa niambie.
Kikweli kwenye kampuni kunakuwa na makubaliano kuhusu swala la mshahara, lakini nafika kipindi ule mshahara, yani kiwango ulichoandikiwa upati kile kile, alafu ule mshahara ndio unachelewesha, ndio.
Ilishawahi kutokea? Ilishawahi kutokea, ulichukua hatua gani sasa?
Kikweli ishatokea kampuni nilikuwa nafanya kazi, kilichochukua hatua ni Kuleta migomo ya kazi. Baada ya kuleta migomo ya kazi wote, ndipo ilitokea suluhisho, walikuja polisi pale katika ufuatiliaji. Baadaye mwajiri wetu akapandisha mishahara, akasema atalipa katika muda mwafaka, lakini hatuko yani, hata hivyo percentage aliyopandisha ni ndogo sana hata unavyofikiria. Sasa ile yani inakuwa ni ukiukaji wa sheria kiukweli kuhusu mikataba.
Ili kuepuka migomo na mambo mengine yote yanayopoteza muda, umeona na pesa pia, mnatoa ushauri gani kwa Watanzania wenzenu kuhusu mikataba sahihi?
Kwa upande wangu mimi, kwanza, yani kwa Tanzania, mtu mfano umeenda kuomba kazi au umekutana na mkataba, uangalie kwanza mkataba, kama hupo kwenye lugha ambayo wewe haikusaidii, omba wakuwezeshe kuwekea katika lugha inayokusaidia wewe.
Ya Kiswahili
Mara nyingi waajiri wengi wanapenda kuweka katika lugha ya Kiingereza ili kukuchanganya kwanza wewe, yani kukufanya yani mtu, kwa sababu ukishagundua ile lugha ile, yani unakuwa huna hata ile hamu ya kutaka kusoma yaliyomo ndani.
ya kusoma.
Ndio maana kaka amesema pale watu wanakimbia nini kwenye mshahara. Kwa hiyo ina maana wengi kwenye lugha ambayo wanajua mtu, yani wewe, yani kama mimi ningetaka wengi kwenye lugha ambayo ninaielewa ili nisome nielewe yaliyomo ndani. Kama nikielewa yaliyomo ndani nitajua kama nikubaliane na huo mkataba au nisikubaliane. Kwa hiyo ninawashauri wa Tanzania, kama unajua lugha ya Kiingereza unaelewa, kubali wakuwekee usome. Kama uelewi, omba wakuwekee kwenye lugha, kwa sababu mimi ninavyojua kila kampuni lina watu, hata kama wa China au ni wa Japan, ni wa wapi, wana mtu ambaye anajua lugha ya Kiswahili.
Mikataba ya mashirika yote ingie serikalini kwanza kwa mwanasheria mkuu, kwa maana yani kampuni yoyote isitoe mkataba ule mpaka uingie kwanza mwanasheria mkuu wa serikali aufafanue, ili kwamba yeye shirika lile ndio lianze kutoa mikataba kwa wananchi.
Mimi nilikuwa ninawashauri kwanza, kuna maanake kuna asasi mbalimbali zinazo au kuna kwenye vyama vya wafanyakazi vile vinatoa elimu ya watu kuwajulisha kuhusu haki zao za kazi, yani wajue elimu kwamba unavyoenda kuomba kazi haki yako ni hii na hii na hii na hii, wajue yani wajue system kabisa ya kazi, yani wewe unatakiwa upate nini. Hiyo mtu akijua kwa anavyoenda kusaini mikataba anakuwa anajua kabisa mkataba unaenda kusaini nataka nikute hiki na hiki na hiki na hiki. Yani hiyo ndio itatusaidia sana, kwa hakuna mtu atakayeingia mkataba ambao sio halali.
Masai, umesikia?
Yeye nisikia sana.
Wewe ulizingatia wakati tunaanza minibuzz? Ulizingatia?
Nilikimbilia nienda pale kukamata ile mkataba yangu kwa sababu ni mzuri hii mkataba ya haina matatizo. Nienda kutazama pale kwenye muamala, kwenye pale kwenye gallery pana kilegeza salary sijui salary pale kwenye salary pale ndio natazama pale, kuona hiyo niweka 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 niweka, alafu lakini mimi hainisumbui, iko mzuri kabisa.
Lakini umesikia wananchi wamesema kwamba idhibitiwe hii mikataba, idhibitiwe, sio kila mtu wanavyosema wao, sio kila mtu atoe mikataba anayotaka yeye.
Ndio, ndio,
Na dada pale kasema kwamba hizi taasisi zielimishe Watanzania, sio kila Mtanzania anajua kitu gani.
ndio, ndio, ndio,
Na pia hizi mikataba wamesema iandike kwa lugha yetu, tuko Tanzania, lugha yetu ya Kiswahili, ili kila Mtanzania aelewe kitu gani anajifunga nacho.
ndio, hapo pahala ambapo ndio hapo kwenye sasa kwenye kiandikwa Kiingereza natafuta msahara pahala inawekwa basi.
Haya basi, Masai, kwa kuna watu wengine.
Tembelea kurasa yetu ya Facebook hapo, useme kama na wewe unasumbulia na nini kwenye hiyo mkataba. Kama ni upande na wewe unakimbia pale katika msahara tu, na ukiona basi andika hapo kwenye kurasa yetu ya Facebook.
Ni kweli. Yeah.
Na hapo kama unataka kujua kesho utakuwa wapi, utaona hapo tunaweka ramani yetu kama kawaida. Anacheka
Ni kweli kabisa Masai. Mama, tunakushusha sasa hivi. Sasa hivi tupate breki, lakini haimaanishi uondoke.
ndio.